Paula ni mtu ambaye anaonekana na furaha kubwa sana sasa hivi. Ukipita kwenye peji yake utagundua hilo kutokana na posti ambazo anaziweka. Sasa dakika chache zilizopita ametoka kuandika vitu kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, ambapo leo kwa mara ya kwanza ameamua kumsifia Harmonize. Ameweka video hii unayoiona hapo inayomuonyesha Harmonize akiwa na Kajala, na hapa wanacheza wimbo wao mpya, amini wimbo wa Harmonize mpya ambao unaitwa Ameloa. Alafu akaandika, nyie y'all ain't ready for this hit song. Baba unajua mpaka unajua tena Harmonize. Hashtag Ameloa. Imagine huyu ni Paula ambaye anaandika maneno haya. Kwa historia ilivyo tunafahamu hajawahi kuweka vitu kama hivi hadharani kumsifia Harmonize na kumpa promo kama hii, kwa sababu hapa anasema kwamba watu hawako tayari kuipokea hii hit song ama wimbo huu wa Harmonize ambao unaitwa Ameloa, lakini pia anamsifia Harmonize kwamba baba unajua mpaka unajua tena. Na hajaishia hapo, kwenye sehemu ya pili ameandika hiki naweza kusema ni kijembe ama dongo, na inasomeka kwamba utaweza kukomoana na jeshi wewe, akaweka emoji za kucheka. Sasa ni dongo linamwendea nani? Obviously wengi hapa tutafikiri ni RayVanny ambaye tunafahamu alikuwa naye kwenye mahusiano kwa muda kidogo, na hapa katikati tena ikaja kusemekana kwamba wameachana. Mengi sana yakatokea hapa. Kuna baadhi pia ya kazi za RayVanny ambazo alizitoa, mfano mzuri ni ile remix ya Mabantu, na kuna mistari ipo mle ndani kwenye ngoma wengi walidhani ni diss kwa Harmonize kutokana na kile ambacho alikiandika, akisema masuala ya kurudia matapishi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wengi wakadhani labda RayVanny ameandika ile mistari kumdis Harmonize pamoja na Kajala baada tu ya kurudiana. Sasa hiki ambacho anakiandika Paula hapa, na nadhani ndio hivyo, pengine itakuwa ni kwamba ameamua kutupa dongo hili kwa mwanaume ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Hapa ni RayVanny ambaye hana mahusiano mazuri sana na Harmonize, na ndio maana anasema kwamba utaweza kukomoana na jeshi wewe, akaweka emoji za kucheka. Na sehemu ya kwanza hivyo anamsifia Harmonize kwa mara ya kwanza, pia akiipa promo ngoma hii mpya ya Harmonize Nimeloa, ambayo anasema inatoka siku chache zijazo, na sio ngoma moja tu, zitatoka ngoma mbili kabisa. So leo kwa mara ya kwanza wameamua kuonjesha kionjo cha ngoma moja hii ambayo inaitwa Ameloa. Paula ukipita kwenye peji yake nimekueleza kwamba ni mtu ambaye anaonekana sasa hivi ana furaha sana, ana post sana picha za mama yake kwenye Insta story. Kwa mfano kuna kimeme kimoja, of course ni utani aliuandika huu kupitia kwenye peji yake hiyo hiyo ya Instagram, ambapo hapa aliweka tu, I mean, aliandika kwamba natamani niolewe, nipambwe, nipendeze kabisa, niwe kama malaika, photoshoot niingie ukumbini, nicheze na watu wanaonipenda, wanipige picha, wanisifie kama najua kucheza, niile nishibe, nipewe zawadi, sherehe ikiisha wanirudishe kwa mama yangu, mnirudishe kwa mama Pau. Akamtaga hapa Kajala, alafu kaweka emoji za kucheka. So unaona ni mtu ambaye sasa hivi inaonekana na furaha sana, labda kwa kuona mama yake namna ambavyo ana furaha pia na yeye hii inampa moyo labda wa kuendelea ama kuhamishia pia furaha hii ama mapenzi kwa Harmonize, ambaye tunafahamu hivi karibuni amekuwa akiweka wazi na kuplay part kubwa sana ya kuhakikisha kwamba Kajala anakuwa ni mwanamke ambaye ana amani na furaha muda wote, vacations za kila wakati, bata za hapa na pale na nini, lakini pia sasa hivi wanafanya gym ama kutrain pamoja, mambo yote wanafanya pamoja. Kwenye shows pia Kajala yuko nyuma, kwa sababu pia hapa ana play part kama manager na sio tu mpenzi. So ndio hivyo sasa hivi Paula naye ni mtu ambaye anaonekana kwamba anamkubali sana Harmonize, anamsifia, lakini pia hajaacha kutupa vijembe ama madongo haya ambayo nadhani yatakuwa yanamwendea RayVanny kwa haraka haraka. Ndo mtu pekee ambaye tunaweza tukamfikiria kutokana na hii cycle ama chain ilivyokuwa, kwa maana ya mahusiano yao na nini, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.